Hawa waheshimiwa ambao nimewataja hapa ndipo ambapo walianza kupatikana au kuonekana kupitia DSTV. Tukisogea mbele, safari ikaenda, wakafanya mambo mengi mno, wakaonyesha vitu vingi mno. Lakini kwenye maisha ya kawaida huwa kuna muda lazima mtu upumzike, ujipange vizuri kwamba nimeshafanya kazi kwa miezi 6, nimefanya kazi kwa mwaka mzima, hebu niangalie wateja wangu, wapenzi wangu wamekuwa wakisema nini na mimi kuhusiana na kazi zangu. Hapo ndipo ndugu zetu na maproducers wao na directors wao wakarudi chimboni, wakajipanga upya, wakaangalia ni vitu gani wateja wamezungumza na sisi, na wakaifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaporudi hewani wanakuja na kitu ambacho ni kizuri au vitu ambavyo ni vizuri, vinagusa matakwa na mahitaji ya wateja, maoni ambayo wamekuwa wakiyapatia, lakini pia inaleta chachu zaidi kwa yule ambaye anatazama, basi aone kwamba ewa, ninachokiangalia kweli ni Return of Origino Komedi, kweli hii ni Watu Baki, na kweli haya ni mambo ya walimwengu. Kazi yangu leo ni ndogo sana. Naomba niwaambie tu kwamba kuhakikisha kwamba burudani ndani ya DSTV zinakuwa zinakidhi mahitaji ya wateja, tumekuja na msimu mpya wa tamthilia, vichekesho na vipindi mbalimbali vinavyopatikana ndani ya Maisha Magic Poa.
Watu Baki tunashusha pumzi. Maana wananchi wanataka kutuua. Kwa kweli tuambie DSTV, wananchi walikuwa wanatutuma siku zote, wanatuambia kama DSTV umeshindwa kazi wawaache. Wanatuambia ongeeni na watu wa DSTV bwana, waambieni wawaache. Tukamwambia jamani, unajua hii ni matajiri zetu, vitu wapole, wamesubiria sana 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 sana, na leo tunafurahi na tunasikia relief sasa ndani yetu kwamba tuna kitu cha kuambia kwamba muda walikuwa na usubiri umewadia. Na itakuwa lini? Tarehe 17. Tarehe 17 saa 3 usiku ndani ya Maisha Magic Poa, channel namba 144.
Yaani Jumamosi.
Kinaumana. Kinaumana. Na kikubwa ambacho nataka kuambia ni kwamba kwanza wataona sura nyingi mpya. Sio kina Kisoli tu, kina Willy, kina Venance, mtoto wa dada, kuna vijana wengi sana wapya, wana content mpya ambazo watafurahi. Tunaongelea maisha yetu, mambo yetu ya mtaani, mambo ya matajiri, kila mtu tunamgusa Tanzania, dunia nzima kwa comedy hii. Kwa hiyo nadhani ni muda mwafaka sasa wale ambao vingamuzi walikuwa wameviacha vina vumbi wavipukute, ambao hawajalipia walipie mapema. Na naomba niwaambie kabisa, unajua huwa kipindi kikianza ndio tunaanza kupigiwa simu, nalipiaje, nalipiaje? Naomba walipie leo jamani, Jumamosi tunarudi na sura mpya na content mpya kabisa.
Asante sana Boss Chumbana. Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Sisi tunayo salamu yetu tukisema tu Origino Komedi unaitikia tu wakongwe kazini. Origino Komedi.
Wakongwe kazini.
Oh yes. Tunamshukuru Mungu sana kuweko hapa. Mimi naitwa Masanja Mjanja Furu Maujanja Sikowi na Banja DSTV na kiwanja nasonga kwa uwezo wa God is to be Ganja aka Mr Magazine. Niko hapa kuhakikisha tunaendelea kuwepo DSTV. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu ya kwamba kufanya kazi tu na DSTV ni neema. Tanzania ina wasanii wengi sana, ina comedians wengi sana, lakini sio wote wanafanya kazi na DSTV. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hiyo ambayo ametupa, na wakati wote tumekuwa tukiwaambia watu kwamba Origino Komedi ni kama ile engine inayotumia handle, wengi hamuijuagi. Engine inayotumia handle huhitaji betri, unahitaji tu uwe na mkanda wa kuzungusha kutoka kwenye rola hii kwenda ile, afu unaizungusha.
Hata ikiwa na vumbi inawakia hapo hapo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu ya kwamba tuko na timu ambayo inajua kile inapaswa kukifanya na inakifanya kwa wakati gani. Lakini zaidi ya yote tunawashukuru sana DSTV, wanatulipa hela ndefu. Hata sasa mnaona mabadiliko yetu yanavyoonekana kutokana na kufanya kazi hii kwa muda wa kutosha. Jambo la kwanza, mimi kama kiongozi kwenye Origino Komedi, na mnajuaga vile ambavyo wasanii wengi wanaelewa hii kanuni. Kwa mfano, kwenye ukiwa muigizaji hutakiwi kumzingua producer na director. Mkiangaliaga movie unasikia kuna mtu anasema kuna msanii fulani amekufa. Ukiona wanasema kuna mtu amekufa, ujue kamzingua either producer au director. Au ukifa huonekani mpaka ngoma inaisha. Kwa hiyo kuna heshima fulani tunaheshimianaga sisi na madirector na maproducer, na ndio maana unaona tukipata nafasi ya kuja hapa tunaongea kwa heshima, kwa sababu kuna kundi kubwa linakuwa linatufuatilia nyuma. Tumefanya season 1, tumefanya season 2 na sasa hivi tunafanya season 3 ambayo ndio inaanza Jumapili ya tarehe 18. Kwa hiyo tuwaambie tu watu ya kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya vipindi ambavyo tayari tumekwisha kuvifanya na hivi tunavyoenda kuvionyesha kuanzia tarehe 18. Tofauti ya kwanza ni muonekano wa studio. Tulikuwa tunajiuliza, mmeona season 1, season 2 kwenye studio ile ile tu ambayo iko hapa Tanzania. Tufanyaje ili kuwe na badiliko? Kwa hiyo ikatulazimu tusafiri nje ya nchi kutafuta studio yenye kiwango cha season 3. Kwa hiyo mtakapokuwa mnaiona studio ya season 3 mjue kabisa sio bongo, tuko mbele, tuko mbali sana kuhakikisha mandhari ya studio imeboreshwa. Lakini kama ambavyo Boss Shumbana amezungumza, huwezi kutoka season 2 uje season 3 na vitu viwe vile vile, kwa sababu hata Boss Shumbana tulivyoonana naye tukiwa season 2 na huyu wa season 3 sio Shumbana yule. Hata nyinyi mmemuona kwenye picha, Shumbana ni wa kupiga picha, mic ameweka mbele hivi. Shumbana ndio huyu bosi wetu ambaye akikaaga mikono ni kiunoni, lakini sasa hivi Shumbana anafunga hii nani. Ni tofauti ambazo ziko za kawaida. Kwa hiyo season 3 tuko na timu kubwa ya watu wengi na tumekuja kitofauti. Sisi season 3 tunaita ni Gusa Gusa Bendi. So ni season ambayo tutakuwa tunahusisha watu wengi ambao wako na vipaji tofauti tofauti, wamewahi kufanya kazi maeneo tofauti tofauti, lakini tunawapa nafasi kwenye Origino Komedi kwa sababu kazi ya wakongwe ni kuacha legacy, kuhakikisha kuna watu wengine nyuma yao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mtarajie wafuatao kuwaona kwenye season 3. Tulikuwa tunajaribu kuwaza kwenye jamii ya kawaida tunao wazee wanaitwa wazee wa ovyo. Mmewahi kuona wazee wa ovyo? Tukatafuta mtu atakayetuwakilisha kwenye wazee wa ovyo, tukampata Mzee Mbembe. Tumpigie makofi Mzee Mbembe. Yeye yuko hapa na atakuja. Mzee Mbembe nikitaja hivi unasogea hapa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatafuta mwakilishi wa wazee wa ovyo, tukampata Mzee Mbembe, anaitendea haki nafasi yake hadi raha. Subirini tu mtaona huu mziki kuanzia Jumapili ya tarehe 18. Wakati watu baki wanaongea hapa walisema jamani, hakikisheni mmelipia vingamuzi vyenu, na mimi nasisitiza jambo hilo. Kwa hiyo wazee wa ovyo mmewakilishwa na Mzee Mbembe yuko hapa. Lakini kwenye jamii ya kawaida tuna wale wastaafu ambao hawajalipwa mafao bado wanang'ang'ana. Tukaona jiuliza hapa nani atatusaidia kuwakilisha? Tukampata ndugu yetu Mtanga. Karibu sana Mtanga. Yeye anawakilisha wale wastaafu ambao hawajalipwa. Okay, na yuko hapa Mtanga. Mtanga amefanya kazi kwa muda mrefu na tunajisikia vizuri kuwa naye kwenye timu ya Origino Komedi kwenye hii season 3. Lakini pia utaelewa kuna wale wazee fulani hivi wa pwani, tunakuwa na wazee wale wa pwani wa mwambao, kuna tu biashara wanafanyaga wale wazee ambao hawapendi sana suti, Waswahili misuli full time nini wale, tukawa tunatafuta mwakilishi wao, tukampata ndugu yetu mmoja ambaye kwa bahati nzuri leo hatuko naye hapa kwa sababu tulimwagiza aende sehemu akarekodi, kwa hiyo huko anafanya production, anaitwa Mkojani. Hata kama yupo tumpigie makofi ya heshima. Mkojani tutakuwa naye kwenye season 3.
Lakini pia tunaye dada mmoja ambaye tulikuwa tunatafuta mwakilishi wa wadada wazuri ambao hawana hela. Yaani ukimcheki reception mkali, yani unaweza kusema dada ndio huyu, hana kitu. Tukampata kiongozi wao bibi hapa Katarina, yuko anafanya vizuri. Ukimwangalia utafikiri yeye ndio anafanya nafasi ya Shumbana. Kwa hiyo alivyokaa hivi na Shumbana, tukimuuliza hapa boss kutoka DSTV ni nani, mnaweza kumnyoshea kidole Katarina. Kumbe Katarina mshahara wake lazima uidhinishwe kutoka kwa Shumbana. Kwa hiyo wadada wa hivyo wamewakilishwa. Lakini mtajuaga kuna wale watu wanatokaga kijijini wanakujaga da, wanaongeaga point ila kwenye namna ambayo ukisikiliza sauti zao kama hazina punch, ni kama wanyenyekevu, lakini kila neno wanalotema ni madini matupu. Na vijana hawa wanatoka kijijini, hata ile lafudhi ya kijijini haijawaisha, lakini wanasumbuaga sana mjini. Tukamtafuta nani anaweza kufanya hiyo kazi, tukampata ndugu yetu anaitwa Eliudi. Tumpige makofi ya kutosha. Eliudi anafanya vizuri sana, na kwa ukweli kabisa anasaidia kurahisisha kazi kubwa sana ambayo tumekuwa tukiifanya. In short niwaambie, timu hii ya Origino Komedi kwenye season 3 ina watu wengi ambao hatuwezi kumaliza kuwataja. Ukiangalia pale nyuma tuna watu, sisi tulisema hatutaki kufanya kazi na mtu ambaye kama ni mpiga picha, mpiga picha tu. Ukimaliza picha unaweka chini kamera basi si hatutaki watu wengi. Tunataka kila anayefanya kazi kwenye Origino Komedi a make sure ana uwezo wa kufanya kazi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo sisi wapiga picha wetu ni comedians. Akimaliza hiyo engo ya kupiga picha, tunatoa picha, tunampa kamera mpoki, anampiga mpiga picha, huyo mpiga picha pia anarekodi. Tunaenda hivyo kwa sababu hatutaki kumpa mtu mshahara kwa ajili ya kupiga tu picha. Ina ugumu gani? Kwa nini mtu alipwe kwa kushika boom tu? Hii achukue mshahara? No. Unashika boom, unashuka, unaigiza, unashuka, unavaa, ili mshahara uende vizuri. Kwa hiyo tuko na timu kubwa, na tamani sana kwa nafasi tu ya upendeleo, nikiwataja mnakuja kwa sababu nyinyi ni sehemu ya timu hii. Tunaye dada wa taifa anaitwa Mae Kidoti, yeye ni mtu wa makeup, lakini pia mnamuonaga anaigiza. Tupige makofi Mae, njoo hapa. Lakini tuko na John the Boy, yeye anahusika kwenye mambo ya sound, lakini pia ni mwigizaji, mnamuonaga. Huu mwili unaweza ukaamini kama ni mtu wa sound. Ilibidi yeye ndio awe anatulipa sisi mshahara. Lakini pia tuko na Msukuma Original. Yuko hapa, huyu ndio mkali wa mambo ya location na protocol, lakini mnamuonaga kwenye kamera akiwa pia anaigiza. Lakini tunaye MC anaitwa Enoch Haz, yuko hapa, halalagi huyu dogo, katikati ya watu wanaokesha kama DSTV. DSTV unajua haina kulala, huyu hapa ni mmoja wapo.